Asila. Watoto mpo?
Tupo! Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la misionari wa yani we acha tu hapa imani tu, shetani naye tupa kule nyama nyama.
Asanteni, asanteni. Mheshimiwa Makamu Askofu, hapa mbele yako kuna pango la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, na tumefikia katika kilele cha maadhimisho ya sherehe ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, na tumefikia katika sehemu hii ya pili na mwisho ya kubariki na kuzindua groto letu. Groto hili ukiliona lina sura tofauti. Kwanza hapa kuna picha imechorwa mama yetu wa Lourdes utuombee. Bikira Maria alimtokea Mtakatifu Bernadeta katika picha hiyo hapo, ambapo Bernadeta amepiga magoti. Bernadeta hapo alitokewa na Bikira Maria mara 13 na akaambiwa, huyo mama anayekutokea mwambie anaitwa nani? Bikira Maria akamwambia Bernadeta, hilo jina si la muhimu kulijua sasa hivi, ila utalifahamu. Na pia akamwahidia furaha katika maisha yajayo, yaani baada ya maisha haya duniani kuna maisha mengine. Kwa hiyo mara 16 alipofika Bernadeta katika pango, na pango hili liliitwa pango la Massabielle kule Lourdes Ufaransa. Na hapo Lourdes Ufaransa ni sehemu kijiji kidogo kama cha Malolo, ambapo Bernadeta alikuwa anaenda kule kutafuta kuni, na huko alipokwenda kutafuta kuni katika pango ndipo alipokutana na Mama Bikira Maria. Ndipo akamuuliza, unaitwa nani? Na Bikira Maria akamwambia, mimi ni Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Ndiyo mama huyu tumembeba na picha yake tumeichora ile pale, ambapo sasa alimtokea Bernadeta na kumpa jina hilo mwaka 1858. Kwa hiyo katika pango hili tumeona tumwenzi Bernadeta na mama yetu arudi kwa kuchora picha. Tutakapozindua basi tutakuomba ukibariki groto letu pamoja na picha. Kuna picha nyingine ya Mtakatifu Yosefu ile pale, ambapo sasa tukaona ni vema, huyu ni baba mlishi wa Yesu, lakini pia alikuwa ni mchumba wa Bikira Maria, naye Yosefu awe karibu na mchumba wake Bikira Maria. Ndio maana sasa tumemweka pale ili amtazame mchumba wake. Kwa hiyo mama akiwa hapa, baba yuko pale, na Bikira Maria mkingiwa dhambi asili na Bernadeta wako hapa. Lakini katika pango hili hapa unaona kuna vimajimaji hapa. Mmeviona eh? Sasa Bernadeta alipotokewa na Bikira Maria, Bikira Maria alimwambia, chimba hapo chini utafute maji hunywe. Bernadeta alichimba, alichimba, alikuwa nakula mizizi na kula majani na kula maji, ni mwishoni akaona chemchemu ya maji. Na hayo maji mpaka sasa hivi kama una hela ya kwenda Ufaransa, nenda milioni 2 kwenda na kurudi kwa ndege, kuna AC ndani, unachukua maji unakuja nao Malolo, tunakunywa tunapona. Lakini kule ni mbali. Sasa mama yule aliyemtokea Bernadeta kule Lourdes ndio yuko hapa. Pigeni makofi. Kwa hiyo katika lile pango kwa pembeni kulikuwa kuna ishara ya maji maji pale, kuna chemchemu ya maji. Sasa sisi tumeweka hapa chemchemu za maji, ambapo sasa maji ya mvua yakitiririka yanakuja hapa katika pango letu. Na kwa sababu mama yuko hapa, Basi hata maji ukichukua ukinawa usoni utashangaa mafua yamepona. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Kwa hiyo baba, tutakapoingia ndani tutakuomba pia ubariki na picha yetu ya Mtakatifu Yosefu ile pale. Sasa tunakaribisha uweze kukata utepe. Baada ya kukata utepe huu, baba makamu askofu pamoja na baba paroko watafungua kitambaa hiki au groto hili hapa, na wote tutapiga makofi na vigelegele na brass band kuashiria sasa pango limefunguliwa. Na baada ya kufunguliwa pango, kwanza mama ataingia, atawekwa pale katika alitare ndogo ile pale. Baada ya hapo baba atabariki. Akishabariki basi, kwa sababu sisi ni watoto wa mama, tumwenzi mama kwa kusali rozari. Tukimaliza rozari, basi baada ya hapo kuna keki ya mama, kuna keki ya Mama Bikira Maria. Usikose, ipo hiyo keki. Kwa hiyo mtakaribishwa mpate keki ili mpate neema na baraka. Tumsifu Yesu Kristo.